Siku ya jana bana, mambo mengi yaliendelea. Ilikuwa ni Agasti 28 ya mwaka huu 2022. Mambo mengi sana yaliendelea, ila kubwa zaidi ni kile ambacho kilitokea huko jijini Mbeya pamoja na huko Mpanda Katavi. RAYVANNY alikuwa na shughuli yake kule, alikiwasha kweli kweli. Nimependa sana baada ya kuona umati umejitokeza au ulijitokeza kwa wingi kushuhudia balaa hilo la rais kutoka Next Level Music. Right now ni rais kutoka Next Level Music. Hii ni baada ya kuachana na record label yake ya zamani, naongelea record label ya WCB Wasafi. Siku ya jana alikuwa pale Nangero City Park akikiwasha au akitoa burudani ambayo imetukuka. Lakini pia upande wa kule jijini Mbeya ambako ni nyumbani kwao na kina RAYVANNY, basi nguli wa muziki wa Bongo Flava DIAMOND PLATNUMZ pamoja na timu yake walikuwepo kule kuhakikisha kwamba Wanyakyusa kina RAYVANNY hao pamoja na makabila mengine ya kule Mbeya pamoja na raia wote ambao walihudhuria show hiyo, basi wanapata burudani iliyotukuka kutoka kwa DIAMOND PLATNUMZ na wasanii wengine ambao wanaunda ile A-list ya wasanii wakali hapa Afrika ya Mashariki. Msanii kama Barnaba pia alikuwepo na wasanii wengine wengi sana.
Toto kangaro asedabo kibini sawa anakula bia kifua migoli kitatabu tena nyonge yani kama mambo yote
Wale wanaokubali mikono miwili juu. Mikono miwili juu. Mikono miwili juu. Nataka niwaone watu wangu, mikono miwili juu. Nataka niwaone watu wangu mikono. Sura akicheka tamu tamu, akikuna kuna tamu tamu. Sijasikia wote oh. Pamejazika oh. Mwaka nyundo nyundo la chezesha undo la napotunda mundo la cheza dundo la.
Wananipa vinono mpaka nahisi